Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa siku ya leo inshallah tutakuwa na kipindi cha kumtembelea shekhe ofisini kwake inshallah, ili tupate dondoo mbalimbali inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo hii insha Allah tunaanza kipindi rasmi cha Faidika na Qur'ani tukufu. Leo tutakuwa tuna aya moja tu katika Suratul Ghashia. Aya hii wallahi sijui ni ngapi. Ngoja tufungue msahafu huu tuiangalie aya hii ni ngapi katika Suratul Ghashia ambayo maarufu ni hal ataka hadithu Al-Ghashia. Ni aya ya 22. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza, lasta alaihim bimusaitir, lasta alaihim bimusaitir. Aya hii kuna akhtau shai'a. Tukisema hivi maana yake ni makosa yaliyokuwa yamezagazika. Kuna baadhi ya mashaf zikiandikwa ndani ya aya hii, basi unakutia chini yake wanaingiza sin na juu yake wanaingiza sin, baada ya sad juu ya sad wanaingiza sin kama mnavyoiona hii. Lakini imekuja katika mashafu mingi kabisa ya sasa hivi na mengine hata ya kizamani inapatikana, hii sin inaondoshwa. Sasa sijui kwa nini wanaandika wengine na kwa nini wanaondosha. Kwanza tujue tu mashafu zetu ambazo tunazotumia ni mashafu ambazo zina suluhu kusomwa kwa qiraati al-ashara zote. Sasa lasta alaihim bimusaitir, maajabu makubwa utakutia watu wanasoma riwaya ima ya Hafs au baadhi ya riwaya nyingine, lakini anasoma mtu kwa sin, wengine anasoma kwa sad. Sasa usahihi uko wapi? Mbona katika baadhi ya mashafu wameandika kuna sin juu yake, baada ya kwamba chini kuna sad, juu kuna sin kidogo. Tayeb. Wallahi ndugu yangu Muislamu, katika makosa ambayo yamezagazika katika jamii yetu zaidi, basi unakuta ni makosa haya. Na hili sio kwamba Zanzibar tu, ni baadhi ya nchi nyingi. Lazima uwe mutakhasis. Unapokuwa mutakhasis au umesomeshwa na mtu mutakhasis, unaweza ukadiriki haya. Imamu Hafs radhiallahu anhu kupitia riwaya yake, au tukisema kwamba Imam Asim kupitia qiraa chake, kwa sababu Asim ndo ana maarai wawili hawa, ana Shu'ba na Hafs. Imamu Hafs, Imamu Shu'ba, wote hawa wamepokea kwa Imamu Asim lasta alaihim bimusaitir, kwa kupitia sad. Hajasoma Hafs kwa sin. Kwa hiyo anayesoma Qur'an akawa anasoma riwaya ya Hafs, ni kosa la jinai kusoma lasta alaihim bimusaitir kwa sin, kwa sababu Hafs hajasoma sin, yeye Hafs anasoma sad. Kwa hiyo unaposoma ndugu yangu Muislamu, elewa kwamba unasoma riwaya gani na riwaya nani na sharti zake, kanuni zake zikoje, si kwamba unajisomea tu. Kinyume na hivyo, basi rejea kwa wanachuoni wenye kufahamu haya masala, watakufahamisha vizuri na utapata manufaa yaliyokuwa makubwa na mazuri. Nani aliyesoma kwa sad na nani aliyesoma kwa sin? Kwa sin. Hapa tunakutia kuna kitabu chetu hichi kinaitwa Al-Buduru Zahira fil Qiraat al-Ashara al-Mutawatira. Al-Buduru Zahira hii kupitia njia ya Shatibia na Durra. Anatuambia Al-Buduru Zahira fil Qiraat al-Ashara al-Mutawatira min tariqi ash-Shatibiyati wa Durra. Hichi kitabu unakiona kiko vizuri tu, na katika hamishi yake kuna kitabu kinaitwa Nafaisu al-Bayan, Nafaisu al-Bayan an sharhi al-Faraid wa sharhi Faraid al-Hisan fi addi ayi al-Quran. Muallif wa kitabu hichi Fadilatu Sheikh Abdul Fattah Abdul Ghani al-Qadhi anatuambia hivi: lasta alayhim bimusaytir. Qaraa Hisham bisin wa Hamza bikhulfin anhu au bikhulfin an Khallad biishmam as-sad zai والباقون بالصاد الخالصة وهو الوجه الثاني لخلاد. Kwa hiyo anatuambia aliyesoma kwa sin, lasta alaihim Bimusaitir ni Imamu Hisham. Hisham imamu huyu ana riwaya mbili, kuna mmoja tu Khallad. Kwa hiyo Imamu Hisham yeye ndo kasoma kwa sin safi na Hamza akaja na khilaf, maanake ni tofauti. Sababu tumesema kwamba bi khulfin an Khallad, maanake Imamu Khallad yeye amesoma bi ishmami sad zai, lasta alaihim bimuzaitir, sio dha wala sin wala za, zwa zwa, bimuzaitir. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sitakuwa na makubwa isipokuwa ziara yetu ya leo itatupa faida ya akhtau shaia kupitia aya hii, na kipindi chetu itakuwa endelevu insha Allah. Kwa kila siku tutapata faida japo moja insha Allah. Kuwa na sisi na tuombee dua Mwenyezi Mungu atupe faraja katika mambo yetu, na wale ambao bado hawajajiunga katika Maahadi Shifa tunakaribisha, karibuni zaidi ili tupate manufaa kwa pamoja. Wataalamu tunawahitaji vile vile wa qiraat waje watupe msaada wao na kuweza kutusaidia katika hili na kutuweka sawa pamoja na kuendeleza gurudumu letu la Kiislamu ili ipate Qur'ani haki yake kama alivyoshushiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waffaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa